Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update bwana inahusisha watu watatu. Wa kwanza ni Harmonize, anafahamika hivyo, pia ni CEO wa Konde Worldwide. Pia wa pili hapa namzungumzia bidada Kajala, huyu ni mwigizaji pia ni mtu anafanya modeling. Watatu ni bidada hapo kutoka nchi za Uingereza, ila ni Mtanzania huyu dada, ila tu anaishi huko Uingereza, anafahamika kwa jina la Mange Kimambi. So kabla sijakutia hii hapa kwenye masikio yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kupata kila info na kila habari ambazo zinatufikia kwenye hii channel. Okay, let's go. Hivyo basi, kama tunavyofahamu kwamba Harmonize sasa hivi na bidada Kajala wameweka mahusiano yao wazi na kila mtu anafahamu hilo kwamba sasa hivi ni wapenzi hawa watu wawili. Hivi juzi juzi tu walikuwepo hapo Zanzibar wakiwa wanafanya mambo yao ya kula bata, na Harmonize aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram na aliposti picha yupo na yeye na Kajala pia na mtoto wake anafahamika kwa jina la Zuu. Aliposti picha na akaandika caption ya aina hii, "It's family thing", yani inaonyesha kwamba ni mambo ya kifamilia yanaendelea huko Zanzibar, sio mambo ya kazi. Hivyo basi watu walikuwa wanatoa maoni yao tofauti tofauti kwamba labda Harmonize atembei na bidada Kajala, ila anatembea na mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kwa jina la Paula Kajala, na wengine wameweka wazi na kusema kwamba Harmonize anatembea na Kajala. Hivyo basi watu kibao na watu wengi kidogo wametoa komenti zao kuhusu mahusiano ya hawa watu wa aina mbili, akiwa Konde Boy, Harmonize pamoja na bidada Kajala. Pia vile vile kwenye akaunti ya Wema Sepetu aliandika hivi: "Dada Mange, umeona kapo ya Harmonize na Kajala au ndo unakula hizo dola 500,000 una bani ya Tanzania tena?" Hivyo basi na Mange Kimambi akajibu Ema akisema, "Nimeona dia, good for Kajala, mahana alishadoda sana, ila kwa Harmonize not so good. Angemchukua Wema ndo wangekomesha Afrika Mashariki na Kati. Alafu Kajala mnene too much, angepungua kidogo ili aendane naye na Hamo, mahana anaonekana kama shangazi yake." Hiyo ni posti ambayo aliposti Mange Kimambi kwenye akaunti ya Wema Sepetu. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Mange Kimambi alifurahia uhusiano wa watu wawili hawa, akiwemo Harmonize pamoja na Kajala. Dondosha maoni yako kwenye comment section hapo, pia dondosha like yako, pia usisahau kushare ili wenzako pia wapate kuona. Pia hakikisha vile vile una subscribe kwa kupata info na update kibao ambazo zinakuja kila siku kwenye hii channel. It's your boy El Chapo. I'm out.